So there was a time that I came up here nikaja nikaambia watu ya kwamba nchi za Uarabuni as we are talking at the moment ziko kwenye kalenda ama ziko kwenye mjadala wa kuchukua ushuru kwa wale ambao wanafanya kazi ndani ya hizo nchi, endapo umetoka nje ya nchi ya hiyo nchi ama unafanya kazi pale kama citizen either wa ile nchi ambayo umetoka. Na tayari sasa hii vitu tunavyoendelea kuongelelea, nchi ya Oman imeweza kuweka mikakati yake pamoja na imeweka kama sheria sasa kwa serikali ya kwamba itakapofika 2026, early 2026, that is going to be January 2026 or the 1st of January, wataanza kukata pesa ya ushuru ama watakuwa wanachukua tax kwa kila mshahara ambao yoyote ambaye anafanya kazi ndani ya Oman atakuwa anakatwa pesa. Na hizo ni habari ambazo sio habari za KG, japo ni habari za uhakika ambazo nimezipata kwa mtandao ambao umechapishwa kutoka Oman. Na nikwambie tu ya kwamba a lot of people, watu wengi sana walikuwa wanatamani sana kwenda fanya kazi Uarabuni kwa sababu kubwa mojawapo ni kupunguza starehe, na sababu nyingine pia vile vile ni mshahara ambao haukatwi ushuru kwa dalili yote ile. In a way that ukitoka nchini kwako, nchi yoyote ile ambayo una plan ile kwamba you want to go and work in Gulf country, automatically unajua kabisa hakuna yeyote ambaye atatoa hata shilingi kwenye salari yako. Kwa sababu gani? Ile mshahara ambao umeambiwa kama you are going to be paid maybe let's say 1000 Qatar riyal, 1000 Saudi riyal, 1000 Oman riyal, automatically you are going to get the exactly money into your bank account. Lakini sasa hii wana hiyo ajenda ndio inaanza kuingiliwa sasa hii in way that kama unapata 900, kama unapata 2000, kama unapata shilingi ngapi zozote zile, kuna certain percentage ambayo itakuwa inakatwa ili pesa yako ichukuliwe ijenge nchi kama wanavyosema, just like the other countries ambazo kama nchi kama za Europe. Unapata nchi ya Europe, mleda mfanyikazi anaweza kuambia kwamba yeye anafanya kazi Europe, ukimuuliza mshahara wake akikutajia ile amount ambayo analipwa, it's a lot of money, ni pesa nyingi sana ile ambayo analipwa kulingana na ile pay slip yake. Lakini sasa just get muulize ni pesa ngapi ambayo yeye inaingia kwenye akaunti yake after deduction zote zitakazofanywa na serikali. Utashangaa ya kwamba mtu labda amewekewa pesa, labda analipwa, let's assume it's like 500,000 Kenyan shilling, let's assume, yani kama 500,000 za Kenya, lakini zikishakatwa na serikali utapata mtu anabakiwa labda na 300,000 peke yake, 200,000 zote zimechukuliwa na serikali, yeye harambi pale laki moja. The same thing happens in our country, in our African countries pia as well. Endapo unafanya kazi ile kazi ambayo uko payslip yako inaonyesha labda unalipa pesa nyingi sana. That's why you can ask someone, unaweza uliza mtu tunalipa shilingi ngapi? Akakwambia mimi nalipwa 40,000. Lakini baada ya kwamba yeye analipwa 40,000 ile kazi, baada ya kwamba zile deductions zimefanywa pale, unakuja pata from 40,000 mtu anakuja pokea maybe 29,000 ama anakuja pokea let's say 32,000, only, about 8,000 imefanya nini? Imechongwa, imekatwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ushuru anaosema kwamba ushuru ule unatumika kufanya nini? Kujenga nchi. Na tulikuwa tunajua kwamba nchi za Uarabuni hazina ujinga na nchi za Uarabuni hazichukui ushuru kwa mtu yote. In a way that mpaka tulikuwa tunadhania kambe kama maybe inakuwa kama riba vile, so that they decided since from then ya kwamba sasa hivi they are like trying with Oman. Watu wengi wanasema kwamba it as if wanataka kujaribu na Oman waone kama ita function. Endapo ita function ama itafanya kazi vile ambavyo wanatarajia, then I think other countries from Arab country pia as well wataigiza the same process. So watu wengine kwenye comment wale ambapo hiyo habari ilikuwa imewekwa, nilikuwa naona kwamba wanauliza, je, wakianza kukata ushuru mshahara utaongezwa? That was the main question ambayo ilikuwa inaulizwa, endapo they are going to deduct salary from the salaries, they are going to deduct a certain percentage for, amount from the salary that they are already earning. Are they going to add the salary so that whenever they deduct that salary they gonna wait, yani watabakiwa na kitu ambacho kitawafanya hao waridhike, kwa sababu kama tunavyoona kwamba maisha yanazidi kupanda juu, maisha yanazidi kufanya mtu ang'ang'ane ili awe na pesa ambayo itamsaidia zaidi na ile ambayo na sahihi, lakini mishahara instead ipande juu. Sasa nitakwambia kwamba mishahara ndani ya Qatar sasa hii inashuka chini instead ipande juu. Yani we have been expecting like because the way life is at the moment, tunatarajia kwamba kampuni nyingi ambazo zinafanyisha watu kazi especially ndani ya Qatar, nitasema hivyo according to the experience, tunasema kwamba tunatarajia ama we expect them to add more from the whatever we are earning, lakini sasa utashangaa kampuni nyingi, my friend, zinapunguza pesa. That's reality. Hapo mwanzoni pia tulikuwa tunataka tuongeze, some of the companies waliweza kuongeza pesa, but some of companies as we are talking sahi mpaka sasa tunapoongea Wanapunguziwa mishahara, na wale ambao tayari wako kwenye kampuni, ile pesa ambao wanalipwa at the moment, wengine wapya wakiingia the same company, the same work, working hours, masaa yale yale ya kufanya kazi, utapata wanalipwa pesa tofauti tofauti. Wale ambao ni wageni wanalipwa pesa tofauti ambao ni ndogo, na wale ambao wamekaa pale wanalipwa pesa ambayo ni kubwa. Lakini endapo watasign new contract tena ili waweze kuendelea na ile kampuni baada ya kwamba miaka 5 yao imeisha, basi itabidi wasign contract mpya tena ambayo itakuwa imenyongwa, ule mshahara umenyongwa, umeshukisha chini, so automatically utaona wazi kabisa ni kubaya. So I always tell people that kama unafanya kazi Uarabuni, if you're working in Gulf country at the moment, sisi ambao tunafanya kazi Uarabuni sote kwa pamoja, I say excluding msichana ambaye anafanya kazi ndani ya nyumba, wala sisemi mwanaume ambaye anafanya kazi kwa kampuni. Nasema kwa pamoja kwamba endapo unafanya kazi yoyote Uarabuni, then you must have, see you should, you must have an exit plan in a way that lazima ukuwe na plan B endapo ile kazi itakata ama endapo mshahara utapungua kiwango cha kwamba utakuwa huwezi wewe ile pesa kusaidia kwa kile kitu ambacho unakifanya sahihi. Je, utafanya vipi mpaka endapo utarudi nyumbani utasurvive with the condition that it is? Because huwezi ukasema, wenyewe wanasema kwamba unakimbia nini, unakimbia mkojo, unakanyaga nini, unakanyaga kinyesi. Sio hivyo, kwa sababu ukisema unatoka kwa Waarabu kwa sababu wanakutesa huku, unakuja unapatana na kasongo na kunyaga kichwa. So what I can say that ladies and gentlemen, let's try as much as possible so that we can have plan B, so that whenever hii stories za Gulf zikishakata, kwa sababu vinye ambao tunaendelea na vinye ambako kuko automatically hizi starehe starehe na mastori story ya Gulf ambayo ilikuwa tunafikiria kwamba whoever ambaye anataka kazi akisha katika kazi ama akishakosa kazi Kenya ama Tanzania ama nchi za Afrika, basi anachangiwa pesa ili aweze kwenda zake Gulf kufanya kazi apate hela. Lakini saa hii pia Gulf inaanza kudidimia chini kwa kiasi kikubwa sana. Kazi saa hii zinaanza kufunguka, sikatai, lakini ile mishahara ambayo inalipwa sahihi ni mishahara duni, sio kama ile ambayo zamani ilikuwa inalipwa. Na vile vile pia utaangalia wale maagent ambao wanasafirisha watu at the moment as we are talking, wanachukua pesa nyingi kuliko zile pesa za zamani, na pesa za zamani ambazo agent walikuwa wanachukua ilikuwa ni pesa kidogo, lakini mishahara iko juu. Sasa hii pesa ambazo wanachukua maagent ni pesa nyingi, lakini vile vile pia mishahara iko nini, iko chini. Nikijaribu kuuliza some of agents kwa nini wanaitisha pesa nyingi kwa watu, whatever the answer ni ama kitu ambacho wananijibu ni ile kwambia kwamba wanalipa pesa nyingi sana zile certificate ambazo wanapaswa walipie nchini kwao, because the amount that Kenyan agent ambao anapaswa alipe kwa government ile certificate yake ya ile ofisi yake tu ni pesa nyingi sana. It's almost, I don't know, 800,000 if kama sikosei per year, of which ni pesa nyingi sana. That's why they are saying wanaweka hiyo pesa waicharge pesa nyingi ili pia hao waone jinsi gani watafaidika kutokana na zile safari ambazo tunasafiri mimi na wewe, because I'll tell you the fact that most of agents hizi visas nyingi zao ni wale waajiri kule kule Waarabu ndo wanalipa. Some of waajiri wanalipa ticket pia, some of them they don't pay the ticket, but most of the agencies they just take money. Utapata kama wamekuitisha maybe 200,000, almost 120 ni faida yao, labda ile shughuli na shughuli ile agent yule bosi kule ama ile kampuni kule inaweza ika provide visa ama inaweza ika provide ticket. Sometimes hai provide ticket wala visa, sometimes ina provide visa peke yake, sometimes ina provide ticket peke yake, according to the agreement ambazo watakuwa wako nazo kati ya huyo ambaye ni msafirishaji ambaye ni agent pamoja na ile kampuni ama pamoja na ile boss ambaye yuko kule. So tuombeane tu uzima na uhai inshallah, lakini let's always think of plan B and let's have an exit plan always whenever you're working in Gulf country. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like, and share this video. Thanks for watching. Till next time, guys.